Hujambo mtazamaji, karibu kwenye wiki hii kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa yale yatakayojiri kwenye wiki hii ni siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu, ambapo Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 130 kote ulimwenguni wanaishi kwa kutegemea msaada wa kibinadamu, na wanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na kila mtu kuchukua jukumu lake kuwasaidia wale walioko katika madhila na wanahitaji msaada. Tutakuwa na taarifa pia kuhusiana na vifo vya watoto wachanga, lakini vile vile wakina mama wakati wa kujifungua, na mwanamitindo kutoka nchini Kenya AkinyiOdongo atakueleza mengi. Basi kwa undani wa hayo yote ungana na Assumpta Massoi. Mimi ni Flora Nducha.
Ijumaa ya Agosti 19, Umoja wa Mataifa umeadhimisha siku ya usaidizi wa kibinadamu duniani, maudhui yakiwa ubinadamu wa pamoja. Maadhimisho yanalenga kujenga wajibu wa pamoja kwa watu milioni 130 walio kwenye mazingira magumu, wakisaka usaidizi wa kibinadamu ili waweze kuishi.
The United Nations and its humanitarian partners, we're ready.
Umoja wa Mataifa na wadau wake tuko tayari.
We have the capacity, we have the skills, we have the people to be able to deliver for people with real life-saving and protection needs tonight.
Tuna stadi na watu wenye uwezo wa kuhudumia watu wenye mahitaji ya kuokoa maisha na ulinzi. Lakini ili kufanya hivyo, si tu kwamba tunahitaji rasilimali, bali tunahitaji kuhakikisha tunaweza kufika kunakohusika bila masharti yoyote.
But to do that, what we do need to do is to make sure we have safe, unimpeded access. This is not conditional upon politics.
Hii si sharti kutokana na siasa, bali hili tunadai kama haki.
This is absolutely what we are demanding as of right.
Kila mwaka zaidi ya wanawake 300,000 wanafariki dunia kote ulimwenguni wakati wa ujauzito au wakijifungua. Zaidi ya vifo milioni 3 ni vya watoto wasio riziki au wale wanaoshindwa kuishi baada ya wiki 4 tangu kuzaliwa. Wiki hii basi shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa machapisho matatu mapya, wakati huu likisaka nchi ziboreshe jinsi zinavyonakili au kutathmini vifo vya wajawazito na watoto wachanga.
So many times the death can be attributed to a direct cause that we know about and we would know how to then deal with it.
Mara nyingi vifo vinaweza kusababishwa na mambo ambayo tunafahamu na tunaweza kushughulikia.
But without that information, countries are not able to best develop their services to be able to respond to this and to prevent these tragedies.
Lakini bila taarifa hizo, nchi hazitaweza kuandaa huduma ambazo zinaweza kushughulikia au kuzuia majanga kama hayo.
Tumetembelewa na AkinyiOdongo, mwanamitindo mashuhuri sana kutoka Kenya. Yuko hapa Marekani kwa ajili ya maonyesho ambayo yanaendelea hapo Javits Center hapa New York nchini Marekani, na amekuja pia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tumepata fursa ya kuzungumza naye. Kama unavyofahamu kwamba AkinyiOdongo anafanya pia yuko katika ule mradi ulioanzishwa na UNCTAD wa She Trades Kenya, ambao unawezesha wakina mama wa Kenya kuweza kuuza bidhaa zao nje ya nchi, yani katika kuingia katika soko la dunia. Akinyi, karibu katika mahojiano.
Asante sana. Nimeshukuru sana kuwa hapa.
Labda watu wanavyokufahamu AkinyiOdongo, umekuwa unazungumzia ile swala la kwamba mitindo ambayo unafanya wewe inajali mazingira. Hicho ndio watu wanataka kujua, kushona nguo na mazingira wapi na wapi.
Oh, mazingira na I think kila kazi kuna vile mazingira pale inaingilia pale.
Inaingia.
Au kwa vile sisi tukifanya manguo zetu pale tunachukua zile mabaki, vitambara zimebaki, tunaziunganisha pamoja, tunatengeneza nguo. Na pia tukifanya kwenye zile material ya tie and dye, tunaangalia zile tie and dye, zile dye zenye ziko, rangi zenye ziko, hazina zile madhara za
Madhara kimazingira.
kimazingira. So hiyo ndio vile sasa tunasema sisi tunaangalia tena mazingira zetu.
Na labda kwa ufupi tukimalizia, Akinyi, unawaambiaje wasichana ambao sasa hivi wanakuwa umefanikiwa sana? Akinyi, uliniambia umeanzia ushago mpaka sasa hivi umefika hapa ulipo huko New York. Wasichana unawaambiaje? Mambo ni rahisi kweli au yataka nini?
Wasichana ningewaambia wafanye kazi, wafanye kazi, waangalie, wajitahidi, wakuwe na utulivu, kunyenyekea, na sana sana vile kuwa nakwambia mbeleni ya kuwa wawe wakae chini ya wengine, wale wako wakijifunza.
Wakijifunza.
Ujifunze basi ukuwe na ile wakati tena mzuri ambapo ukitoka we mwenyewe uko na umeshakomaa.
Umeshakomaa.
Hata mimi nikianza nilianza kwangu na nilifanya kazi kwingine. Na hata ule mama mwenye nilifanya kazi anaitwa Molly Mongaya, kama akiona hii atasema enyewe nimeshukuru huyo msichana, sababu huyo mama alinisaidia sana, nilikaa chini yake nikasoma pale, na hata kutoka na siku hizi hata kama hashoni Bado ananiletea wateja. Uzuri wa sasa kunaambia wasichana wakae pale watulie, watafute ule mtu mwenye ameshafika mbele, basi wajue, wajifundishe, wajue vizuri.
Ah.
Lakini soko iko kubwa, vitu zinatakikana. Afrika ndio watu wanaangalia Afrika sahii ina vitu vingi sana hata tujatumia.
Ina vitu vingi sana.
Kuna vitu vingi sana Afrika.
Nakushukuru sana Akinyi.
Asante sana, nimeshukuru.
Asante. Asante.
Aya.
Zaidi ni kwako mtazamaji kwa kujiunga nasi katika kipindi chetu cha wiki hii. Lakini wiki hii, mbali ya kwamba kumekuwa na siku ya kimataifa ya usaidizi wa kibinadamu, vile vile Umoja wa Mataifa umetumia fursa hii ili kuwaenzi na kuwakumbuka wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao wamepoteza maisha yao wakifanya kazi ya usaidizi wa kibinadamu. Mwaka 2003 wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa 22 akiwemo mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq walipoteza maisha katika masuala ya usaidizi wa kibinadamu. Hadi wiki ijayo, mimi ni Flora Nducha, kwa heri kutoka.